Natembeya kuweza kueleza mustakabali wake iwapo atajiunga na siasa au la.
Commissioner on how best to handle issues of insecurity, which at many times are being politicized. So far, we are making progress. Peace is multidimensional.
You didn't tell me. You didn't tell me.
Peace cannot be achieved one at a time.
He's about to
We keep on making progress every other day, and we hope that as we continue being there, we'll be able to achieve what we call tranquility in the very near future. I want to thank him for the advice and for the protection of officers in areas that require his protection. So thank you very much, sir. God bless you. Wish you all the best in the next endeavor that you may engage. Thank you.
Nasema tena lugha gani? Kiswahili? Kiswahili. Wakati wangu wa
Naona ina load, ina load, ina load. Anaanza in 2 minutes.
1 minute.
Eish, ni serious. No, they can pick. You can go on. Bwana RC, endelea. Tutangoja mpaka lini?
Wakati wangu wa kubanduka kama Regional Commissioner wa Rift Valley umefika, na ningependa kwanza kuchukua nafasi hii kwa heshima kubwa kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa kunipatia nafasi kuwa ofisa wake wa kuangalia masuala ya serikali kuu katika Bonde la Ufa, na kwa ile support ambaye amenipa kwa ile miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa hapa. Sio rahisi kupata support ya rais wa nchi kwa masuala tofauti yakifanyika, na kupigia simu, ukipiga simu anapatikana, na amekuwa wa karibu sana. Kama ofisa wa nyanjani, ukipata support ya aina hiyo, pia unafanya kazi kwa nguvu, ukijua kwamba wale ambao wamekutuma kuja kufanya kazi, they have your back. Ningependa pia kumshukuru waziri wetu, Waziri Dr. Fred Matiang'i, ambaye pia amekuwa wa karibu, amekuwa mshauri na pia amekuwa kupatikana kwa urahisi sana. Kama kuna jambo wakati wowote, mchana ama usiku, ukimtafuta utampata. Na mnajua Bonde la Ufa liko na mambo mengi, mara nyingi ushauri unahitajika. Ningependa pia kuchukua nafasi kumshukuru pia kwa moyo wa dhati kabisa our Principal Secretary Dr. Kibicho, Karanja Kibicho, amekuwa pia mshauri wa karibu ambaye pia ni immediate supervisor wangu. Mambo mengi sana ambayo tumekuwa tunafanya katika Bonde la Ufa, masuala ya usalama, tumekuwa pia tunawasiliana kwa karibu sana. Na pia niwashukuru wale maofisa wengine ambao wanasimamia idara mbalimbali za usalama, haswa Inspector General wa Polisi pia ambaye tumekuwa karibu na yeye, DCI Director George Kinoti ambaye tumekuwa tumefanya kazi kwa karibu. Hakuja kuwa na any barriers. Kama kuna jambo lolote kuhusu management ya usalama, wamekuwa karibu sana na nashukuru sana. Ningependa pia kuwashukuru hao wenzangu ambao mnawaona hapa, ama county commissioners. Hatungefaulu ile kazi ambayo tumefanya kama wangekuwa ni wazembe. Hao maofisa ambao wako hapa, kila mmoja wao amejukumika sana katika kaunti yake. Mnajua Rift Valley iko na 14 counties na wamefanya kazi vizuri sana. Tumekuwa tukifanya kazi kwa heshima kabisa, tuna consult, imekuwa ni team. Hata kama majority wao wengi karibu wote kwa umri wananishinda, labda ni Rosemary tu, labda ni Susan ile wa Bomet, labda ndio my age mate. Lakini hiyo haijakuwa labda ati ni kikwazo, hapana. Tumekuwa ni maofisa tunafanya kazi vile inatakikana, na ndiposa mnaona Bonde la Ufa linakaa hivi. Na pia wafanyikazi wengine wa serikali ambao tumekuwa tunafanya nao idara mbalimbali, Mnajua jukumu letu kama maofisa wa interior, tuna coordinate all other departments. Sijapata shida yote na maofisa wengine, hasa katika management ya miradi ya kitaifa na masuala mengine ambayo yanahusu idara zile zingine. Kama mwananchi anakuja kwa ofisi yangu hapo na swala ambalo linahusu barabara, ambalo linahusu mambo mengine idara zingine, wale maofisa wamekuwa karibu sana, wamekuwa very cooperative, wamejitolea kuwafanyia kazi wananchi, na ningependa kushukuru kabisa. Pia ningependa kushukuru familia yangu, bibi yangu na watoto wangu watatu, nawashukuru. Hii kazi yetu mara nyingi tuonekane nyumbani hivi hivi. Mimi najua hata ma county commissioners wengine wamekaa miezi mitatu minne hawajaenda nyumbani. Bonde la Ufa sio mara kila saa uko nyumbani. Mara nyingi unaweza kupata na nafasi ya kwenda nyumbani, kufika baada ya nyumbani barabarani kitu kinafanyika, unarudi, lakini wamekuwa watu wa kustahimili na mimi nashukuru, nimeshukuru sana. We don't take it for granted. Mara nyingi familia zetu kama watawala zinaumia kwa sababu ile kazi ambayo tunafanya is basically 24/7. Usipokuwa na watu ambao wanakuelewa, utapata matatizo makubwa sana. So tunashukuru sana. Hii safari imekuwa ndefu. Nilianza kazi mwaka wa 1996. Nikija kwa hiyo ofisi yenyewe nilipokea barua yangu hapa kwa PC nikiwa DO na nikapelekwa kule upande wa Kilgoris. Nikaenda nikapata wenzangu kule, nikapenda tu kuwashukuru hao maofisa ambao walinikaribisha kule mara ya kwanza. Wale maDO walikuwa karibu wanne hivi, mmoja anaitwa Lotiatia Kipkech, mwingine anaitwa Norbert Jara Komora, mwingine anaitwa Fred Mbithi, mwingine anaitwa Gideon Sirai na yule wa mwisho anaitwa Adha Omondi Bunde. Wawili wamestaafu, wengine ni ma DC ambao wanaendelea pia kuhudumia taifa hili. Nimehudumu kama DO katika sehemu mbalimbali za Kenya, alafu baadaye nikaenda kuwa PA wa waziri John Michuki wakati alikuwa anasimamia masuala ya utawala na pia katika masuala ya usalama katika taifa la Kenya kuanzia mwaka wa 2005 mpaka mwaka wa 2008 baada ya post election violence ndio nikatoka pale. Na just to mention, wakati nilikuwa na mzee John Michuki, kuna mambo mengi sana ambayo nilijifunza kwake, haswa mambo ya utendaji kazi. Tulikuwa tunaingia kwa ofisi mapema sana. Alikuwa mzee lakini alikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa ofisi na tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku. Saa 3 ndio tunatoka kwa ofisi na ilikuwa throughout. Zile ma circulars zilikuwa kutoka katika ofisi, those press statements, wakati huo mimi ndio nilikuwa naziandika. Na yule mzee alikuwa hata kama ameweka koma mahali ambapo hapastahili ana correct. Alikuwa mtu ambaye alikuwa very very particular. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameweka discipline, na katika huduma ya afya ya umma alikuwa ameweka masuala ya wananchi mbele sana. Na mambo mengi sana ambayo nilijifunza kwake yamenisaidia mpaka sasa. Mambo ya kusema uongo, Mheshimiwa Michuki hakuwa anajua. He didn't know. Hata kama maisha yake ilikuwa inategemea yeye kudanganya, hangeweza kutamka neno la uongo. Maana alikuwa anasema kwamba kusema uongo ni utoto. Na kwa hivyo nilijifunza mambo mengi kwake. Alikuwa mzee miaka yangu na yake, mimi nilikuwa kama umri wake ilikuwa ni nusu yangu, ilikuwa ni nusu yake, lakini tulikuwa na ile rapport ambayo ilikuwa kubwa sana. Actually kulifika mahali katika ofisi yote mimi nilikuwa naweza andika kitu ikuwe ni memo ama speech, Michuki asign bila kusoma. The only one alikuwa ameniamini kiasi hiyo, na mimi nashukuru sana, maana nilijifunza mambo mengi sana, mambo ya kukua firm na kutoleta mzaha katika masuala ya umma. Mimi nilijifunza kwake, na ni mtu ambaye alikuwa anafanya watu wote wana believe mambo ya wana belong, mambo ya ukabila ya hakuwa anajua. Kulikuwa na wengine wananungunika, mbona huyu jamaa ametoka sehemu zingine, mbona PA, mbona West, oh, watu wakitoka nyumbani, huyu jamaa ajue lugha ya huko. Hizo vitu ya kutilia maanani. Jamaa walikuwa wanaletwa, wanakaa kidogo, wanaenda tu. Kwa vile kazi ilikuwa inafanyika hapa ilikuwa inataka kila mtu ambaye anajitolea. Kwa hivyo nashukuru sana sana ile miaka karibu 3 nilikuwa PA wake, nashukuru. Na baadaye pia nikapelekwa kuwa DC kule Murang'a. Wakati nilitoka kuwa PA nikaenda kuwa DC kule Murang'a, na kule pia tukafanya kazi. Nikatoka pale nikakuja Kamkunji kule Nairobi pia kama DC, alafu baadaye nikaenda kuwa county commissioner kule Isiolo, na baadaye Narok. So nikitoka Narok ndio nikaja hapa, tumefanya kazi kuanzia 2019 mpaka sasa. Kuna mambo machache tu ambayo mimi mwenyewe ningependa tu ku highlight, kama labda zile achievements in brief ni nyingi.
Lakini ningependa tu kuguzia kidogo, nikiwa kule Murang'a kulikuwa na ile organized vile vikundi vya vijana ambao walikuwa wanahangaisha watu. Walikuwa wanaitwa Mungiki. Nikienda kule Murang'a mwaka wa 2008, Murang'a ilikuwa ni himaya ya Mungiki. Watu walikuwa hata wakae nyumbani, na tukasema kwamba tutafanya kazi tumalize haya maneno, na tulifanya kazi pamoja na wananchi na tukamaliza Mungiki. Watu wakaanza kuishi nyumbani, watu wakosa kuwa na wasiwasi. Hiyo mambo ya extortion kwa matatu tukaimaliza just by being firm na kutokubali mchezo katika kazi, na ukisha kwamba wale ambao wamepewa majukumu kadhaa ya kufanya wanayafanya yale majukumu. Maana hakuna haja umeenda mahali kama ofisa wa usalama alafu wananchi wanalia na wewe DC pia unalia, nyinyi wote mnalalamika tu, ni kama hakuna yule anaweza kumsaidia mwingine. Hiyo tulisema hapana, hakuna stop, na tukasema kwamba kama serikali sisi ni watu wa kudhibiti sheria, kuweka utengamano na usalama. Wale wengine walikuwa ni tisho kwa hiyo usalama. Tukasema kwamba basi hiyo Murang'a mimi na Mungiki hatuwezi toshea hapo ndani, lazima mmoja ahame. Na mimi sikuhama, kwa hivyo mnajua ni nani alihama. Na pia kulikuwa na mambo ya pombe. Mnajua Murang'a pombe, Murang'a I think the only county ambayo mama walikuwa wanafanya maandamano kwa sababu wanaume hawakukuweko. Ulikuwa unatembea Murang'a nzima huwezi pata hata mama mjamzito hata mmoja, kwa sababu jamaa walikuwa wamepotelea kwa pombe, vijana wanalala kwa mitaro. Lakini uzuri tukapata ile inaitwa Muthodho na tuka-implement to the letter. Tuka clean up hiyo mahali, pombe ikakwisha. Tukishirikiana na wananchi. Wakati tulikuwa kule Kamkunji pia, nikija Kamkunji wakati huo ndio mambo ya Al-Shabaab ilikuwa imeanza, na jamaa walikuwa wanatupa vilipuzi, wana hiyo IEDs every Friday mlikuwa mnaona kwa mabaa watu wanauawa kule. Lakini tukashikana na wananchi wa Eastleigh kule, tukakubaliana kwamba Eastleigh ni town ambayo iko na watu wengi sana hata kutoka Somalia. So many people wamekuja kuinvest pale, wengine wametorokea vita. Hatuwezi kubali mahali umetorokea pia hifadhi yenu pia ikuwe ni ngome ya wale watu ambao walifanya mkatoroka kule nyumbani. Na tukaambia wananchi kikuwa namna hiyo, sasa kama tutapata mtu ambaye anapeana hifadhi kwa criminals, yeye pia atapandishwa ndege na rudi kule waenda kwa maana kama anapenda wale jamaa aenda akae nao kula cross. Na watu wakaelewa na wakasikia kabisa hiyo mambo. By the time nilikuwa natoka kule Kamkunji, ilikuwa imeisha. Kule Isiolo kulikuwa na banditry, wizi wa mifugo ambayo ilikuwa ni mbaya sana. In fact sijawahi kuona wizi wa mifugo ambayo uko wa aina hiyo, kwa sababu ng'ombe ile ilikuwa inaibwa, ukiambiwa the numbers, ng'ombe 800, ng'ombe 2000 imeibwa, na inaibwa mkijaribu kufuata enda pande hii, wala ambao wameibiwa pia wamekuja pande hii wameiba. So unashangaa utafuata gani? Hao wanalalamika, hao wanalalamika. Lakini tukaweka mguu chini na tukasema kwamba tutamaliza haya maneno, tukapambana na huo wizi wa mifugo. Tukafanya mikutano na jamii wa Samburu kule na Waturkana, Waborana na Wasomali, tukafanya mikutano na tukaingiza watu wa NPR wakatusaidia kufanya kazi. Na by the time tulikuwa tunaondoka kulikuwa na wizi ndio, lakini ilikuwa imepunguka sana. Shambi naona anatingiza kichwa, maana alikuja baada yangu, najua alipewa hiyo story, ile kazi tulifanya na tukamaliza haya maneno. Ikarudi chini, ikakuwa tule wizi kidogo, mbuzi mbili, mbuzi tatu, lakini ile massive watu wanakuja wanavamia kijiji na kuchoma kijiji kizima na kubeba mifugo yote. Haya maneno tulimaliza, na mimi najivunia sana hiyo achievement. Kulikuwa pia na highway banditry, hii barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marsabit. Ilikuwa siku ya soko, lazima watu wapigwe marisasi, wanyang'anywe pesa. Na hiyo pia tulimaliza kuondoa hao bandits kwa barabara, maana hakuna haja lami imejengwa, badala ya kurahisisha uchukuzi, na kwa pia kuna vikwazo vingine ambavyo ni vya utovu wa usalama, inapata watu pia wasafiri vizuri. Kwa hivyo hayo mambo tuliyamaliza. Upande wa Narok, ile kazi ambayo tulifanya Narok, kwangu ile kazi kubwa ambayo nilifanya Narok ile kuleta uhusiano mzuri kati ya jamii kule, especially kule Transmara. Kulikuwa na jamii ya Wakipsigis, jamii wa Masai. Ile jambo ambayo Wakenya hawakuwa wanajua ni kwamba hizi jamii zilikuwa zimejihami. Sasa wakati tunaenda pale ukisema kwamba Wamasai wako na bunduki na Wakipsigis wako na bunduki, ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa ni strange. Lakini wakati tunaenda unapata jamaa amepigwa risasi, mtu amepigwa risasi, jamii hii ingine watu wanasema labda ni wizi wa kawaida, lakini kufanya uchunguzi kidogo tukadiscover kwamba hawa jamaa walikuwa wamejihami kabisa, walikuwa wanatumia bunduki kuuana. Na mimi niliwapatia masaa 24 kuleta bunduki. Na after 24 hours walikuwa wameanza kuleta bunduki. Actually walikuwa na compete kusurrender bunduki. Na tukaondoa bunduki katika mikono za wananchi hizo area za Esoit, kule Transmara, West, kule Emurua Dikirr, tukaondoa bunduki. Na mpaka sasa tarehe 24 nilisema ngoja nitembee huko usiku.
Nilikuwa huko, watu wanafungua maduka mpaka almost asubuhi, hauwezi sikia jambo lolote kule. That to me it was the biggest achievement. Of course kuna mambo ambayo tulifanya kama ile ya mambo ya Mau Forest. Ilikuwa ni coordinate my agency teams kuondoa wale watu ambao walikuwa wameenda kukaa katika very sensitive areas za conservation, na wenyewe walikuwa wanaona link kati ya conservation na mambo masuala mengine kama kuwa na maji, kuwa na mvua, na pia mambo ya tourism kule Masai Mara ilikuwa imeathirika, kuna maji. Watu walikuwa wanaona ile linkage, na tukaweza kuwatoa wale watu ambao walikuwa wamekaa pale, na ilikuwa jamii moja. Mimi nashangaa unapata watu wasema kwamba ilikuwa ni jamii nyingi. Kulikuwa na jamii nyingi, haikuwa jamii moja. Karibu kabila zote zilikuwa zimeingia pale, maana walikuwa wameletwa na Wamasai na Ogiek. Wakaleta watu wengi pale, na wote tulitoa wale Wamasai walikuwa pale, wale Ogiek tulitoa pale, wale Wakikuyu walikuwa pale, Wamasai walikuwa pale. In fact kulikuwa na area ilikuwa inaitwa Nyamira ndogo kule ndani, tukatoa wote. Kwa hivyo haikuwa labda ni jamii moja ilikuwa imelengwa, tunasikia watu wanatembea wakisema wakieneza uvumi. Hapana, wale jamii wote ambao walikuwa pale ndani walikuwa wanaharibu mazingira na wote walitolewa. Kwa sasa ukienda pande hiyo, hata utalii umeinuka kule Bomet, watu wanakunywa maji ambayo ni safi. Kule Tanzania pia, kule Serengeti walikuwa wameanza kupiga pia kelele, maana tulikuwa tuna affect mahali maji inatoka, hiyo kelele ilikwisha. Jambo la mwisho ambalo tumefanya Narok, kuna mengi, ilikuwa ni mambo ya FGM, early marriages. Watoto walikuwa na wanadhulumiwa sana katika jina ya culture, but ukiangalia vizuri hata sio culture, ilikuwa ni kunyanyasa tu na kudhulumu watoto. Na wakati niliwaambia machifu watawajibika, kuna wale ambao labda walifikiri ni mzaha, lakini mwaka huo tulikuwa na 100% transition ya watoto ambao walikuwa class 8 wote walienda form 1. Hakuna msichana ambaye aliozwa, hakuna msichana ambaye alipachikwa mimba, wote walitransit kuanzia primary kwenda secondary. Natumai kwamba haya maneno yanaendelea kuwa improved. Of course wakati mwingine ukitoka mambo yanarudi chini, lakini wale wenzangu ambao walikuja Narok baada yangu pia walijaribu kushikilia namna hiyo, na mambo hata kama yarudi chini kidogo, tunaendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu hawadhulumiwi na mambo kule ni mazuri. Kwa sasa ile kazi ambayo tumefanya hapa, upande mmoja wa Rift Valley, the South Rift and part of the North Rift iko sawa kabisa. Ukiangalia upande wa Trans Nzoia, upande wa Uasin Gishu, upande wa Nandi, upande wa Kericho, upande wa Bomet, upande wa Narok, upande wa Kajiado. Hizo counties siko sawa kabisa, hakuna malalamishi, hakuna utovu wa usalama, wananchi wanakaa vizuri. Na ningependa pia kushukuru ile timu ya Nakuru, pia kazi imefanyika nzuri sana. Unajua vile Nakuru kulikuwa na mizozo kila saa, jamii zinagongana, wanapigana kila saa, ilikuwa ni clashes, clashes kila Disemba watu wanapigana, wanachomeana nyumba. Wakati tulisema kwamba watu wasipande mahindi, watu wakapiga kelele sana. There's a reason why tulisema namna hiyo. Some of these measures zinakaa kama they look ridiculous kama wanakaa Nairobi, lakini kama uko hapo on the ground, wananchi wenyewe waliona waka appreciate. Lakini tukakubaliana kwamba hatuta ban mambo ya kulima mahindi, lakini tutaweka break. Labda unalima mahindi eka 5, between you na ile shamba ambayo inafuata unalima viazi ama unalima njugu ama unaweka chakula kingine ambacho kunakuwa na space. So hata kama kuna mkora anakimbizwa na polisi, lazima atatoka kwa hiyo mahindi aingie mahali ambayo iko open. Hiyo maneno ilikwisha, we don't have it. Na nashukuru timu zangu ambazo ziko on the ground, ile mikutano wameendelea kufanya kuleta uwiano. So hizo kaunti zote za South Rift ambazo nimetaja ziko very very peaceful. Mahali ambapo tuko na challenges na hii mambo yote tulikuwa tumemaliza, imeanza tu kurudi juzi, ni upande wa Samburu, sio Samburu yote, ni Samburu kule upande wa Baragoi ambayo kumekuwa na challenges, vita za mara kwa mara. Hizo ni vita za kikabila kabisa, hakuna mambo mengine hapo kati ya jamii wa Turkana na jamii wa Samburu. Tumejaribu kuwaleta chini, tangu ile mkutano tulifanya kule about 3 months ago kule Baragoi, ule uhasama umerudi chini, hayo maneno hayajachipuka tena. Kwa sasa ile challenge ambayo tuko pale ni kwamba kuna wafugaji ambao wamekuja pale, wengine kutoka kule Marsabit, kwa sababu kuna kiangazi kikubwa sana, na wakati wananchi wanakuja sehemu moja, wakikutana pale mara nyingi wanagongana. Upande wa Baringo, Baringo County for now iko quiet. Until last week tumeona pia wafugaji wameanza kuja hiyo sehemu ya Mchongoi, kwa sababu pia mambo ya kiangazi, utovu wa maji. So wamekuja pale, wameingia katika sehemu ya makazi ya jamii zingine, imeanza kuleta hali ambayo sio mzuri. Hakujakuwa na watu kupigana, lakini timu zetu on the ground zimeshikilia hiyo area vizuri, kusikuwe na watu kugongana. Mnajua mambo ya Kapedo. Kapedo ilikuwa ni mahali pabaya sana, watu walikuwa wanakufa pale, wanauana kila siku, hata maafisa wetu wa usalama walikuwa wanauana pale. But Kapedo sasa is a very quiet place, In fact almost like the best place we have in that area. Na tumesema kwamba hiyo hali pia isikuje tena ikarudi nyuma, yaende haribike tena. Hii strides ambazo tumefanya, tumekubaliana wao maofisa wangu kwamba tutaendelea kufanya namna hiyo ili siku tuna make 5 steps ahead, alafu unagonga tena tatu nyuma, alafu inakuwa kwamba ni kama hakuna progress. Ile challenge ambayo tuko nayo katika hiyo sehemu ya Kerio Valley kwa mpaka ya Elgeyo Marakwet, hiyo ni Marakwet East, upande West Pokot, Pokot Central na wapi bwana? Na Baringo, Tiaty West. Hapo kwa mpaka hapo ndio kuna hali ambayo sio nzuri. And from our own assessment, hii maneno iko related to politics. Kuna watu ambao wanataka create narrative pale kwamba hawataki mwanamke labda achaguliwe. So na pale wanataka kuleta mambo ya vita ili onekane kwamba wakati watu wanapigana huwezi kupeleka mwanamke kuongoza vita. Ni vitu ya upumbavu tu, vitu ya ujinga tu. Kwa sababu from 2017 kumekuwa na lot of peace mpaka the later part of last year. Na ukiangalia vile vita vifanyika vile ilianza, wale wanaenda tu wanaua mtu, hata hawaibi mifugo, wananyamaza, hawa revenge, hawa wanaenda wanagonga tena, wanaenda wanagonga tena. They were provoking a situation. Now tumeweka maofisa wetu wa usalama pale, but mtu anataka aendelee kuweka hiyo kitu endelee kana namna hiyo mpaka wakati wa uchaguzi, semekane kwamba sasa kama hao wanakuja kupiga sisi, how do we elect a woman? Tungependa wananchi wa sehemu hiyo wapunguze hizo narratives, because even a woman leader, hakuna MP ambaye anapigana vita huko. Ni kazi ya serikali. Unaweza kuwa mama ama ukuwe mwanaume, kama mawazo yako sio mazuri, kama uko mawazo ni potovu, it really doesn't matter. Your agenda doesn't matter. So nataka watu ambao wataleta sense on the table ili hiyo area ya Kerio Valley ikue pacified vizuri. Of course, initially mpaka wetu na mpaka wa West Pokot na Turkana, hiyo area ya Kainuk kulikuwa na issues. Kainuk kulikuwa na highway banditry, jamaa walikuwa wanapigana pale, lakini ningependa kushukuru especially West Pokot, maana wakati tuliambiwa wa surrender bunduki, voluntary surrender of firearms, West Pokot walikuwa mstari wa mbele, governor alikuwa mstari wa mbele. Unaona sehemu yote ya West Pokot na Turkana mambo ya vita haiendelei, ilinyamaza, watu wanakaa vizuri. In fact, watu wa Pokot wengi kwa sasa wanafanya ukulima katika upande wa Trans Nzoia. So leadership is very very critical kwa hii maneno. Upande wa Turkana, very expansive county, kubwa sana. Internally iko mzuri, area ya Lomelo kule Lokori kulikuwa na mambo mambo, lakini iliisha yote. Turkana East iko quiet, hakuna maneno huko. Ile challenge tumekuwa nayo ambayo ni kidogo kidogo pia tumemanage ni ile uhusiano wetu na neighboring countries. Tunapata wakora wanatoka South Sudan, Watoposa, mara nyingi wanakuja wanaibia Waturkana, pia Waturkana wana cross over pale, but the response has been good. Wakati wamekuja kuiba, we intercept them, tuna recover mifugo. Wakati watoto wameenda kuiba pale, pia tuna recover hizo mifugo, tunawaitia wanakuja kuchukua. Pia pande hii kwa mpaka wa Turkana na Uganda kuna jamii ya Wajihe kutoka Uganda, mara nyingi pia wanakuja sehemu zetu, wanakuja kuleta hiyo mambo ya wizi kidogo, na pia Waturkana pia kuna sehemu zingine pia wanavuka wanaenda pande hiyo, but been able to prevent those border communities, border committees kuhakikisha kwamba mipaka yetu inabaki shwari. Kwa hivyo mambo ya kitambo watu kuja ni big group wanakuja wanavamia Kenya ama wale wengine wanakula cross, hiyo maneno yamekwisha. The only place ambayo bado tuko na challenge ni Laikipia. Laikipia, 80% ya Laikipia is very peaceful. Hata actually hawajui nini kwa kinafanyika pande hii ya Olmoran. They're not even aware. Ni a very small place. Just one sub county inaitwa ile Olmoran ambayo ni Kirima, which we create juzi. Ndio bado kuna challenge. Na pale challenge Laikipia imebaki ile na Laikipia Nature Conservancy ambayo wakora bado wanakuja wanajificha pale, and as I've been telling you guys, ku access hiyo mahali is very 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 difficult. Sehemu zingine hata magari haiwezi kupita. Na ni watu ambao wamekaa pale, wameishi pale, wanaelewa hiyo dunia. Hata askari akienda pale, askari wako na disadvantage. And that's why it's very sad to note kwamba tumepoteza maafisa wetu wa usalama wengi sana katika sehemu hiyo. Na imekuwa ni kama just a free game. Ukienda pale kama polisi unaweza kuuawa. Watu hawana ile hata kusema tu labda wanaheshimu vyombo vya dola. Na wanapata maafisa wetu wa usalama wanakuwa inhibited sana in terms of sheria, regulations, even some of these international laws in our limit sana. So unaenda pale ambapo unapata the criminal ako na upper hand. But unless we sort out the issues of Laikipia Nature Conservancy, Bado tutaendelea kuwa na shida hiyo area yote ya ambayo inapakana na hiyo Laikipia area ya Olmoran yote, Matweku yote, that area yote itaendelea kuwa na challenge. But uzuri serikali pia imekubali our proposal. We have employed a few NPRs katika hiyo sehemu ambayo wanasaidia kusupplement the efforts of our officers. Hizi challenges zote ambazo zinatusumbua hiyo area ya North Rift tumemanage ndio, but kama kila mtu angeplay their part, hii shida tungekuwa tumeimaliza kabisa. Kuna shida ya bunduki, bunduki zimejaa huko. Mnajua, mnakumbuka tulikuwa tumepanga kufanya disarmament, and I want to confirm kwamba we've never done any disarmament. Tumekuwa tunapanga mipango, tunaunda operation orders, all the seven counties ambazo ziko affected, na hata makomanda hapa tunapanga, but somehow the timing has not been very good. Wakati mwingine inakosa mambo ya budget. It's a very expensive undertaking, so unapata pesa inakosekana. And then again the law inasema kwamba serikali isinyang'anye, isiponyoke, isinyang'anye wananchi, isifanye nini, isipokonye wananchi bunduki kwa nguvu. Sheria inasema kwamba 24 voluntary surrender. Uno kwa pili kwa tafadhali leta bunduki, mna pili tafadhali leta bunduki. Hata kuna month, the first month of September ambaye ni mwezi wa kuleta bunduki kwa hiari. It hasn't worked. So unapata hata wale ambao hawakuwa na bunduki na wameona huyu amekaa na bunduki na hajapokonywa, pia wameanza kutafuta bunduki. Unapata sasa Chamus wako na bunduki, unapata Watuge na wako na bunduki, unapata Wamara walikuwa na bunduki na wameongeza sasa. And I think now it's agreed in government kwamba going forward lazima itafanywa ile inaitwa forceful disarmament, because as a country hatuwezi kuendelea namna hiyo. So kumekuwa na ile illicit firearms imecompound that problem, then mambo ya banditry, ile mambo ya wizi tu, kwa sababu ile dunia nakaa vile nakaa namna hiyo, kuna barabara, kuna social amenities, unapata inakuwa very very conducive for criminals to hide there. And we agreed and made our proposals kwamba sehemu hizo zifunguliwe, barabara zijengwe huko, mashule ijengwe, kuwekwe na hospitali, kukuwe na maji, ili tuondoe mambo ya that area is quite primitive, ikuwe opened up, watu waanze kuona mwanga, they catch up with the rest of the country, alafu mambo ingine ya utovu wa usalama itaisha. Then last of course, to make this situation all complicated, mambo ya siasa. Ifika wakati wa siasa, mpiga kura ndiye ndio kusema. Akiambia mheshimiwa leta risasi, mheshimiwa ataleta risasi. Akisema tunataka bunduki, mheshimiwa ataleta bunduki tu. We want leaders who can now have the ile kuwa na nguvu na uwezo wa kumwambia mwananchi kwamba nataka kura yako ndio, lakini sitakuletea bunduki, sitakuletea risasi. Ma the moment tunafanya namna hiyo, wananchi pia wanajua kwamba hawana political cover ya kwenda kununua vitu ambazo zinakuja kuua wananchi. Kwa hivyo mimi natoa uniform leo, sitawahi kuvaa nguo tena unless under very extraordinary circumstances in future. Mimi sasa sitavaa nguo tena, naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC wa Rift Valley tena. Kutakuwa na mwenzangu ambaye atakuja the course of this week ama next week to hand over. Mimi nikitoka hapa nitaenda kule Nairobi nikijitayarisha. Nitaenda leave kidogo, nipumzike, nikijitayarisha kwenda kule Trans Nzoia kuitikia mwito wa wananchi wa Trans Nzoia kwamba wangependa wahudumie kama governor wa huko, mwito ambao nimeitikia ili hii experience yote ambayo nimepata kwa national government niende kuipeleka kule kwa county government, kuweze kusaidia wakazi wale wa Trans Nzoia. So wale ambao walikuwa nasema wanatembea toa uniform.
Na mtazamaji, huyo ni mratibu wa usalama kwenye eneo la bonde la Ufa George Natembeya, ambaye amejiuzulu na kutangaza rasmi azma yake ya kujitosa kwenye siasa na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ugavana kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Ndio taarifa ambazo zinatujia sasa hivi, na tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa hiyo kwa karibu, vile vile tuweze kujua iwapo safari yake ya siasa itakuwa inakuwa yenye mafanikio au la. Lakini kufikia hapo tunaingia kwenye sehemu ya jarida.
Karibu kwenye sehemu ya jarida ambapo tutakuwa tuna mazungumzo kama ilivyo ada, na mazungumzo yenyewe siku ya leo ikiwa ni uongozi na vijana, vijana na siasa. Tutakuwa tunaona vijana wanaingia kwenye siasa kwa kwenye umri mdogo, hususan wakitoka kwenye uongozi wa vyuo vikuu. Ndio mjadala ambao tutakuwa tunauendeleza hapa ndani ya studio zetu hii leo, nikiwa nao wageni kama ilivyo ada, akiwemo Anthony Manyara ambaye ni rais wa muungano wa KUSO ambao ni muungano wa wanafunzi ama vijana vile vile ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Kenya, na vile vile ninaye Fred Ouru ambaye alikuwa ni kiongozi pia kwenye chuo kikuu cha KCA, na vile vile pia alichukua uongozi kwenye